Wikendi hii Jumamosi tarehe 22 Julai tumeshuhudia kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans akamwalika Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. Dakika 90 zikatamatika, tukashuhudia Kennedy Musonda akigawa furaha kwa wananchi. Lilikuwa ni tamasha la namna gani? Kila mmoja ana maoni yake, lakini nakwenda kupiga story na Akilimali Makame, shabiki lakini mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, alikuwepo katika kilele. Ana maoni gani? Aliona tamasha la namna gani? Lakini pia baada ya kutomuona Fiston Kalala Mayele ana maoni gani? Lakini tunaambiwa kwamba pengine kuna chuma kinakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapokupa mkono wa kwaheri kuyajua mengi kutoka kwake Akilimali Makame. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kalola nyuma ya kamera hii. Tunapewa nguvu na Bopak Latest Movies and Series. Wanaziuza movie pamoja na series kali za mwaka huu. Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani unawapata pia Mwanza na Dodoma, bila kuwasahau K4S Security, wataalamu wa ulinzi ulio bora lakini pia uliotukuka. Wanaosafisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania, hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mchache na kwa gharama nafuu mizigo yako inakuwa imefika Tanzania ukisafirisha na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Karibu kuanzia hivi sasa mpaka tamati kwenda kuyajua mengi kutoka kwake Makame. Makame, kwema?
Fresh ndugu yangu.
Wanakuita shabiki mwenye thamani? Shabiki?
Ni shabiki mwenye thamani ya juu kwa sababu kwenye akaunti yangu ya Akilimali Makame ya Instagram niko verified bwana.
Umepigwa blue tick.
Ya katika vindakindaki, mashabiki vindakindaki, itabidi unipe thamani yangu kwa sababu niko verified Insta wanajua ya.
Sawa. Juzi baada ya kutamatika kwa kilele cha wiki ya mwananchi ulikuwepo uwanjani. Kwanza kabla sijakuuliza chochote kitu, umeshuhudia tamasha la namna gani mwaka huu kulinganisha na matamasha mengine ya hapo kabla?
Hakuna mpishano mkubwa kati ya matamasha yaliyopita na tamasha hili, lakini hili kuna vitu ambavyo lilikuwa limezidi. Ukiangalia ubunifu umekuwa ni mkubwa zaidi. Hata wageni tulioalika pia walikuwa ni tofauti zaidi ya wengine ambao tumewahi kualika kwenye tamasha kubwa kama hili. Nilishuhudia mpaka Azam TV wameliliwa na Afrika. Afrika imewalilia Azam TV. Unajua sio Afrika wote ambao wangeweza kufika Tanzania au Benjamin Mkapa kuja kuangalia game live, japokuwa wengi walikuwa wanatamani kutoka mataifa mbalimbali washuhudie huu mchezo. Lakini mwenye haki ya kurusha yale matangazo alikuwa ni Azam TV. Afrika ikapaza sauti, Afrika ikalia, kwa nini jamani sisi tusione ambao tuko South Africa? Kwa nini tusione ambao tuko Botswana? Kwa nini tusione ambao tuko Nigeria? Kwa hiyo wakasema hili ni tamasha tegemezi Afrika, ni lazima tulione. Azam ni waelewa, wakaruhusu. Kama Afrika imetaka tamasha, naye kazamini watu wakubwa, haina jinsi, akaamua kutoa go ahead, wa Afrika walifly, wakaona kama ilivyo ada.
Lakini yeye wenyewe mlifurahi uwanjani.
Ya kwa uwanjani sisi fly ilokuwepo haielezeki kwa sababu unaona vitu vilikuwa ni vigeni kabisa, vitu vilikuwa tofauti ambavyo tunausifia uongozi, lakini pia wote waliohusika katika uandaaji wa tamasha lile la wiki kilele cha wiki ya mwananchi ya mwaka huu, kiukweli wapewe pongezi kubwa. Mambo yalikuwa ni tofauti, wamebadilika, wanaonesha ni jinsi gani wanazidi kuwa wabunifu kwenye hili tamasha. Kiukweli walifanya 100% ya ubunifu wao na watu walipenda, watu tulienjoy, tulifurahia. Lakini pia pongezi zingine ni kwa viongozi. Tuwapongeze viongozi wetu kwa sababu waliweka kiingilio kadogo sana, naweza nikatumia neno hilo. Watu walitapika, walikuja wakawa wengi, uwanja ulijaa kweli kweli. Tunasema hichi kitu kiukweli tumeonesha thamani yetu. Yaani ili ujiite mkubwa ni lazima uoneshe ukubwa wako. Kuna watu walizani hivi viingilio ni vikubwa, lakini wameshangaa baada ya kuona uwanja umejaa, uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wamefurika.
Lakini kuna sehemu wanasema ulikuwa hazijaenea watu vizuri.
Unajua kuna watu wengine hawapendi kukaa. Unajua kama mimi mwenyewe sikai uwanjani. Yaani sikumbuki katika historia yangu ya uwanjani lini nilikaa. Sisi wengine tunapenda kusimama na watu wengine pia wanapenda kusimama. Kwa hiyo vile viti vilivyokuwepo wale watu walikuwa wamesimama.
Sio, unanielewa?
Kwa watu wakajua uwanja uko tupu.
Hapana. Yaani wangesema kila shabiki akae kwenye kiti chake, kila shabiki, uwanja mdogo ule pale kwa watu waliokuwa wameingia ile siku. Kama muamini, subirieni watangaze yale mapato yalopatikana kwenye ule uwanja, yani viingilio. Nadhani ni kiasi kikubwa sana, ni mara mbili ya mapato yalopatikana msimu uliopita. Kennedy Musonda ni steka mzuri, mfungaji mzuri sana. Clement Mzize kwa umri wake bado ni steka mzuri, ana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu tulikuwa na masteka watatu wakafanya kitu kizuri, na wale ni binadamu, tunahitaji steka mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele ambaye si sehemu ya kikosi cha msimu ujao cha wananchi. Lakini timu kama timu imeongeza quality kubwa. Ukiangalia upande wa wings, ukiangalia anavyocheza Max Nzengeli Mbappe, ukiangalia anavyocheza Neymar, Skudu Makudubela.
Neymar tena.
Yeah, Skudu Makudubela, Neymar, real kabisa. Ana kiwango cha Neymar. Kwa hiyo tumeongeza quality kubwa upande wa winga, lakini upande wa beki umeongezeka utulivu na quality kubwa. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kilikuwa 80%, kama kilikuwa 80% msimu uliopita, kwa sasa ni 99%. Bado pointi moja ambayo bado 1% ambayo tunataraji kama atapatikana mbadala wa Fiston Kalala Mayele ambaye atakuja kujaza ile nafasi ya itakuwa ni good zaidi.
Sawa, unaona mkiwa mnapata nafasi kwa sababu tunajua sasa mtani wako ana Nyanda kutokea Brazil, Jefferson Luiz. Unaona kwa kikosi hapa safu ya ushambulizi ulionayo wewe, timu yako ikipata matokeo msimu unaokuja kuna Nyanda pale Brazil.
Kwanza nimesikia nikajaribu kumwangalia ule goalkeeper nikagundua kama Simba wamepigwa kwa mara nyingine kwa sababu wamesajili goalkeeper ambaye hana rekodi nzuri, lakini pia ni goalkeeper mwepesi sana wa kawaida. Yule hawezi kuhimili katika mikiki mikiki ya hapa Tanzania. Unajua Simba, mimi nilichogundua hii ligi wanaichukulia kwa mazoea kwamba miaka mitano nyuma wanadhani ndo sasa. Na hapa ndo nimeelewa kwa nini Simba huwa anaishia hatua ya robo kwa michuano ya kimataifa. Kwa sababu anaweza akatoa quality kubwa akaleta quality ya kawaida kabisa. Angalia hata wachezaji wake alivyosajili, angalia golikipa alikwenda kumuokota, hana
Miquissone karudi lakini.
Miquissone wa miaka mitatu nyuma, sio Miquissone huyu. Huyu Miquissone sasa hivi ni bonge kabisa, mnene. Wewe umekutana naye. Miquissone kawa bonge. Yani kuna kazi mbili ambazo nataka zifanye Miquissone, ambayo mpaka msimu unaisha bado atakuwa hajawapa Simba kile kitu ambacho watakuwa wanatarajia. Kitu cha kwanza inabidi apambane na ule mwili, apunguze mwili. Ana mwaka mmoja na nusu hajagusa pitch, mechi yote hajacheza. Kwa hiyo huu ni mchezaji sio akuja kuwaka. Mpaka anakuja kuwaka ina maana Yanga atakuwa ameshatangazwa kuwa bingwa. Sisi tunachukua wachezaji wenye quality. Hapa tumejaribu kuelezea wakina Kennedy Musonda, tumejaribu kuelezea wakina Mbappe, wakina Neymar. Utaona ni quality ya namna gani. Lakini pia hata kama atakuja Steka, haji Steka kuja kujaribiwa. Steka anakuja kufunga, kuumiza magolikipa. Namhurumia sana yule golikipa wa Simba. Sema nilichogundua Simba wanatafuta kutrend na golikipa wao yule.
Basi mtakutana kule Tanga kama mambo yakiwa mazuri tutaona.
Unajua sisi katika miaka hii sasa hivi huwa hatufikirii timu za hapa Tanzania. Sisi malengo yetu ni huko.
Mnafikiria kimataifa.
Unajua Yanga ndo timu ambayo ina maumivu makubwa na michuano ya kimataifa. Kwa sababu tumefika finali, tumeliona kombe ili hapa. Kile kitu tulichokiona sio maigizo, tunakitaka, tunataka kurudi kule. Kwa hiyo hawa watu huko Tanga sisi tunakwenda kutoa vichapo. Yoyote atakayekatiza mbele, kama tumewahi kukufunga mbili, utakula nne. Kama umewahi kutufunga mbili, utakula sita. Naongea maneno sibahatishi. Tanga kule moto utawaka. Na kwa
Azam mlimfunga goli moja manake zinakuwa mbili sasa.
Azam atakula goli tatu kwa sababu haongei sana, alafu pia amejitahidi kusajili. Kwa hiyo tutawapongeza. Tutawapongeza kwa kile walichokifanya kwenye usajili, na kwa sababu hana mdomo wa kuongea ongea atakula tatu. Lakini angekuwa kama Mwakalobo, hawa Mwakalobo hawa wanaochonga chonga Mwakalobo, tungepiga hata sita. Na mimi naomba kule Tanga tupige tuingie finali.
Sawa.
Mwakalobo naye apige na Singida aingie finali, tukutane naye.
Natamani mkutane Simba na Yanga.
Yaani huyu Mwakalobo tunamwombea ampige Singida aje finali.
Na yeye mfunge Azam.
Si Azamu kashakufa. Sema bado idadi tu. Azamu anajua kwa sababu Azamu kutamba mbele ya Yanga hawezi. Simba mwenyewe mwaka robo hawezi kutamba mbele ya Yanga kwa sababu Yanga ni wakatili tunapokuwa uwanjani. Afu Yanga tunacheza kwa mipango. Umeona timu yetu ilivyoisajili? Afrika nzima inatuangalia. Kwa hiyo tunasema sisi kuhusu swala la Tanga, niwahakikishie ndugu zangu, mtakuja kunihoji hapa nikiwa na medali ya ngao ya jamii. Hatuwezi kuacha. Sisi hatuendi kuchukua ngao ya jamii Tanga. Tunakwenda kutetea. Unajua mtu anayetetea na mtu anayetafuta kuchukua ni vitu, yani tunajua tulikoiweka na tunajua tunailinda vipi. Nikiangalia kikosi cha Simba, hawa mwaka robo wamesajili kamilioni, sio beki wa wapi, sio wamesajili Rwanda. Sisi tumetoa wachezaji kwenye mataifa ya mpira. Mchezaji mmoja tumemsajili ana uwezo mkubwa, namba 6. Sio jezi namba 6, namba 6. Jonas Gerald Mkude ana uzoefu mkubwa na michuano ya Afrika. Huyu ndo anakwenda kuwateketeza Tanga, tunampa kijiji kizima. Juzi kacheza mpira kama Thomas Partey. Mimi nilikuwa napendekeza kwa wananchi, huyu tusimuite Casemiro, Jonas Mkude. Casemiro tutakuwa tunamshusha, huyu tutakuwa tunamshusha hadhi huyu Mkude. Mkude aitwa Thomas Partey, mwamba amevaa uhalisia kabisa, mgumu.
Thomas Partey mtupu.
Mtupu paka nywele rafiki yangu. Nyie watu wanafanana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tutayaona haya kwa sababu mechi za mwanzoni ni ngao ya jamii.
Tanga pale, karibuni Tanga pale.
Sawa sawa. Wanasema tutakutana Tanga kwa sababu mashindano ambayo yana possibility kubwa kuwakutanisha hawa mafahari wa soka hapa nchini Tanzania ni kule Tanga katika ngao ya jamii. Ni timu nne zitakwenda kushiriki: Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, Singida Fountain Gate FC na Azam FC. Umemsikia hapa Makame akitamba na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans kwamba wanakwenda kutetea, hawaendi kushindana. Na umesikia bila shaka akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na tamasha lao ambalo lilitamatika Julai 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo kuanzia pale nilipokukaribisha mpaka hivi sasa na kuaga. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalola. Nikukumbushe tu wanaotupa nguvu ni Vijana Real Estate, wanauza viwanja vilivyopimwa kwa bei nafuu, bila kuwasahau Vunja Bei, hawa wanauza viwalo OG. Pendeza ukiwa na viwalo vipya kutoka kwake Vunja Bei. Mpenja Baba Shop, unaweka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.